Nasema somo letu linasema vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu part 2F. I think so. Part 2F. Yes, part 2EF. Yeah, tulimaliza E, tuko F, part 2F. Leo tunakusia mambo ya muhimu, mambo ya msingi, mambo ya baraka mno. Tulimalizia tukisema kwamba na pia kwenye tumetokea kwote tumezungumza kuhusu aina tatu za maono. Tulizungumza kuhusu vipawa vya Roho vimewekwa kwenye makundi mara tatu, tukataja hivyo hivyo, na tukasema tunatembea na kipawa kimoja kinaitwa kupambanua roho, na chini ya kupambanua roho kuna maono. Yaani kipawa cha kupambanua roho kinatumika kwa njia ya kuona, ndio sababu tukapata aina tatu za maono. So tunatembea na maono ya ndani, tuliona maono ya wasiwasi, maono yaliyofungwa na maono ya ndani. So tunatiririka na mtiririko wa maono ya ndani. Maana maono ya wasiwasi na maono yaliyofungwa kila mtu anaweza akaona, hahitaji kufanya chochote. Hiyo unaweza ukaona either umefanya what and what, hiyo anybody can see. Lakini maono ya ndani inahitaji ukomavu, inahitaji ukuaji wa kiroho. So tulimaliza kwa kusema kwamba nafsi yako ni dirisha katika roho yako. Nafsi ya mtu ni dirisha katika roho yako, kama vile nafsi yako ni dirisha katika mwili wako. Nafikiri tulimalizia huko tukasema kwamba chochote kinachotokea katika roho yako, nafsi yako inakiona na inakiona kupitia, ama unaweza kuona kinachotokea kwenye roho yako kupitia nafsi yako. Nafsi yako inaona chochote kinachotokea katika roho yako. So na tukasema pia hata wanasayansi wametafiti na kuona kwamba ama wamegundua kwamba chochote kinachoathiri nafsi ya mtu kitaonekana pia katika mwili. Maana nafsi yako ni dirisha katika roho kama vile ambavyo nafsi yako ni dirisha pia katika mwili. Maanake chochote kinachoathiri nafsi ya mtu kitatokea katika mwili wake, kitatokea katika mwili wake. So nafsi inakuwa the center. So mfano tukasema mfano kidogo kwamba umeambiwa kuna ajali imempata mtu wako wa karibu na amekufa. Tukasema kitu cha kwanza baada utakapopokea taarifa kama hiyo, utaanza kuona picha ya hiyo ajali ama utaanza kuona picha ya mtu wako. Kitu cha pili, mwili wako utaathiriwa kwa kulia. Mwili wako utaathiriwa kwa kulia na kutoa machozi. Na ukifuatilia utakuta kwamba ni mtu tu amekuhadithia story, ni mtu amekupa taarifa, si kitu umeona. Unafaa ujue si kitu umeona physically. Ni mtu amekuja kukupa taarifa ikaathiri nafsi yako. Baada ya kuathiri nafsi yako, ikakuja ikaathiri mwili wako. Haleluya. So ukiona mfano tukitaka kujua habari ni njema ama ni mbaya, unaweza ona mtu ameita, wacha tuseme mfano mtu mmoja wetu ameitwa nje, alafu anapewa taarifa yenye si hatusikii, lakini tunaona akipewa wamesimama, alafu tuone ghafla anaanguka chini ama anaanza kupika nduru, machozi inamtoka. Obvious tutajua hiyo habari sio habari nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo hii mambo ina work, hivyo ndio inafanya kazi. So nafsi yako ikiathiriwa itaathiri mwili pia. So utaona mwili wako either umechoka pia, ndivyo itafanya kazi. Unaona mwili wako umechoka, na ni taarifa tu umepata, si kitu ambacho umekiona physical, ni taarifa umepata, lakini utakuta imeathiri mwili kuchoka, machozi kutoka. So ukitaka kujua kwamba nafsi ya huyo mtu imeathiriwa ama nafsi yako imeathiriwa, Itaonekana vile unalia na mwili wako kuchoka. Utaona kwamba hapo utagundua kwamba nafsi ya mtu ama nafsi yako mwenyewe imeathiriwa. Namna unavyo react itaonyesha nafsi yako imeathiriwa. So tuendelee hivyo hivyo. Najua huku mbele tunaenda kujifunza mambo mazuri sana. Tuelewe kwamba uhalisia wa mambo yetu ni matokeo ya kutafsiri kuona kwetu. Uhalisia wa mambo yetu, uhalisia au naweza nikasema uhalisia wa maisha yetu ni matokeo ya kutafsiri kuona kwetu. Mtu anaishi vile ambavyo anaona mambo yakiwa, vile unavyotafsiri mambo, unavyoona mambo alafu unayatafsiri. Uhalisia wa mambo yetu au maisha yetu ni matokeo ya kutafsiri kuona kwetu, kuona kwetu, kuona kwetu. Mtu anaweza akaja akakusimulia jambo, kile utakachoona au kile ambacho kita ama kile ambacho kita kile utakachoona, yani ile imagination. Mtu amekusimulia jambo alafu unaanza kuimagine, unaanza kufanya kitu kinaitwa imagination ndani yako. Hivyo ndivyo utakavyotoa matokeo. Mtu amekusimulia habari fulani, mtu amekupa habari fulani, alafu imagination inaanza kufanya kazi, unaanza kuimagine. Hivyo ndivyo utakavyo generate matokeo yatatokea kwa ile imagination yako. Vile una imagine alafu matokeo yatasaliwa pale. So Mungu anapokuja anaweza kukupa ile Mungu anapokuja ndani ya mtu, hapa Mungu anapokuja, anapoleta maongozi, wacha nitumie Mungu anapokupa, wakati Mungu anakupa maongozi, utapata kitu kinaitwa idea. Utapata kitu kinaitwa idea. Ukipata idea manake utaanza kufikiria, utaanza kufikiri ile idea ambayo Mungu ameweka ndani yako. Utaanza kufikiri, utaanza kufikiri, utaanza kufikiri, utaanza kuimagine. Alafu kwenye kuimagine kutainuka desire, kutainuka desire. So Mungu atakupa idea. Wacha tuseme mfano, ulikuwa unaomba kazi ama ulikuwa unaomba hela, taka Mungu akupe aonekane kupitia mahitaji yako, na unataka aonekane kupitia hela. So atakupa idea. Alafu idea ikija ndani yako utaanza kuimagine, utaanza kuimagine. Wakati una imagine kutainuka desire, kutainuka desire ama shauku. Kutainuka desire ama shauku. Hivyo maono ya wazi hahitaji kukua kwetu kiroho. Tukija kwa maono ya wasiwasi na maono yaliyofungwa, hakuhitaji kukua kwetu kiroho. Lakini maono ya ndani yanahitaji ukuaji. Maono yaliyofungwa na maono yaliyo wasiwasi, tulisema maono yaliyofungwa ni wakati milango ya fahamu ya ndani inafanya kazi wakati milango ya fahamu ya nje imesitishwa. Na maono ya wasiwasi ni wakati milango ya ndani inafanya kazi, inakuwa active, wakati huo milango ya fahamu ya nje inakuwa active at the same time. Una operate spiritually ndani, yani una operate ndani na vile vile una operate nje. Unaona mtu anaota ako kwenye maono, unamwambia cha kufanya ndio anafanya, anaitikia, lakini ukimwangalia unashangaa anaitikia, anafanya chenye unasema, lakini hayuko in sense za kawaida. Unajua hapana, shida iko wapi? Hayo ni maono ya wasiwasi. So maono ya ndani yanahitaji ukuaji, yanahitaji ukuaji.
Yanahitaji ukomavu, inahitaji ukomavu wa kiroho. Unahitaji ama inahitaji kwamba uwe umejaa taarifa ya Kristo ili uweze kuyafasiri yale mambo katika mzani ulio sahihi. Unahitaji uwe maono ya ndani, unahitaji kwamba uwe umejaa taarifa ya Kristo, uwe umejaa taarifa ya Kristo ili uweze kutafsiri yale mambo katika mzani ulio sahihi. Unahitaji uwe umejaa taarifa ya Kristo ili upate kutafsiri, uweze kutafsiri yale mambo katika mzani ulio sahihi. Mfano Tomaso pamoja na kumuona Kristo na akamkuza, akampapasa, hakuamini, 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 hakuamini. Hata kuna wakati wanafunzi Yesu aliwatokea, Yesu akawaambia nikuseni, kuseni kabisa, ni mimi kabisa, mimi ndio huyu. Roho haina mifupa, sijui na watu vile mnavyoniona mimi. Biblia inasema walifurahi, lakini hawakufurahi, yani ile furaha haikuwa kamili. Manake bado walikuwa na shaka, hawakuamini kwamba ni yeye. Mpaka aliposema leteni mlicho nacho hapa, akakula mbele yao. So wanafunzi, ama tunaweza tukasema wanafunzi pamoja na kuona Yesu wakamkusa, wakampapasa, hawakuamini. Ni kwa nini hawakuamini? Kwa nini? Kwa nini hawakuamini? Kwa sababu si kila unachoona kwa macho yako ndicho kinachokupa imani. Si kila unachokiona kwa macho yako kinakupa imani. Maana walipapasa Yesu akamwambia angalieni misumari, angalieni ni mimi, lakini bado hawakuamini. Bado hawakuamini. Kwa sababu si kila unachokiona kwa macho yako ndicho kinachokupa imani. Yaani si kila unachokiona kwa macho kinakupa imani. Ukishakiona na kukikusa, hiyo siyo imani. Kitu ambacho umeshakiona ukakikusa kwa mikono yako sio imani. Imani maana yake ni uhakika. Imani maana yake ni uhakika. Hujakiona lakini unakuwa na uhakika ndani yako. Waebrania 11:6 inasemaje? Hebrews chapter 11 verse 6. Kitabu cha Waebrania. Na kitabu cha Waebrania tafadhali, si Paulo aliandika. Kinafanania mambo ya Paulo, lakini kiita tu waraka wa kwanza kwa Waebrania, au unaweza ukasema tu mwandishi wa kitabu cha Waebrania, usiconclude kwamba ni Paul. Amen. Oi, imekaa sawa? Ama nirudie? Imeeleweka? Oi, my God. Nazungumza na nani? Na watu. Imeeleweka? Yeah. Usiconclude kwamba ni Paulo. Ukitaka kupaki salama, paki kwamba mwandishi wa kitabu cha Waebrania. Nani aliandika? Mimi sijui. Tuko pamoja? Lakini sisi tunapata hizi habari tukisoma zinaambatana na kweli ya Kristo. Amen. Hatujapata utafiti wa kweli kujua kwamba ni yeye.
Haleluya.
Inasemaje?
Waebrania 11 mstari wa 6 nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anapendezwa na nini?
Amen.
Na imani. So Mungu anapendezwa, yani naweza ona, nataka kuona vile nataka kuleta hii. Maana anasema pasipo imani, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Imesema Mungu.
Hello? Kwani Biblia yako hiyo imeandika Mungu? Umeshakimbia mbele bwana. Haiwezekani kumpendeza Mungu.
Kumpendeza tu.
Lakini hii nasema haiwezekani kumpendeza, si ndio? Kumpendeza. Alafu kwa maana mtu, unaona? So kwa maana mtu amwendaye Mungu. So ona iko hivi. Iko hivi. Mungu anapendezwa na vitu au taarifa. Mungu anapendezwa na vitu au taarifa ambazo zitakupa idea. Zitakupa ideas. Mungu anapendezwa na vitu au taarifa ambazo zitakupa idea. Zitakupa ideas. Zitakupa wazo ndani yako. So maanake si kila kitu unahitaji kusikia. Haleluya. Kuna vitu ambavyo utasikia vikupe wrong information na kuna vitu ambavyo unasikia vikupe right information. So wakati umesikia taarifa ambazo zinaleta ideas ndani yako, idea ikija utaanza kuhoji. Haleluya. Utahoji ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Utaanza kuhoji. Utaanza, yani wakati idea zinakuja zitakupa imagination. Bwana Yesu apewe sifa. Zitakupa imagination. Taanza kuimagine, alafu imagination itasababisha desire. Imagination itakupelekea kitu kinaitwa desire ya kutaka kusema, ya kutaka kusema. So unapokea taarifa. Nataka kuelewa vile neno linakuja. Neno la Mungu likija ndani ya mtu litakupa idea. Hiyo idea itakupelekea kuimagine. Wakati una imagine, imagination itakupelekea kusema, itakupelekea kukisema hicho ulichokiona wakati una imagine. So desire ya imagination itakupa desire ya kutaka kusema. So kusema manake yani imagination itakupa desire ya kutaka kusema, au unaweza ukasema kuamini. Manake kama desire itakupelekea kuamini, manake unasema. Maana unaamini alafu unasema. Itakupelekea kuamini alafu utatamka, utakisema kwa kinywa chako. Manake kuamini ina maana kwamba unakubaliana, unakuwa unakubaliana, unakuwa unakubaliana. Imani manake ni kukubaliana na kila ambacho kimesemwa. Kwa nini mtu anaamini? Kwa nini mtu anaamini? Kwa nini mtu anaamini? Kwa sababu unampa taarifa. Hiyo taarifa ina possess ndani yake. Kwa nini mtu anakuja ama kwa nini mtu aamini? Ni kwa sababu unampa taarifa. Ni kwa sababu unampa taarifa. Hiyo taarifa ina possess. Hiyo taarifa ina possess. Hiyo taarifa ina possess ndani yake. Hizo taarifa zikisha possess ndani yako, zitaanza kukupa picha. Zitakupa picha ndani yako. Ndio sababu wakati wote mtu anakupa taarifa, hizo taarifa zikipossess ndani yako, zinaanza kusababisha picha. Naanza kuona picha zinakuja ndani yako. Ni kwa sababu unamsimulia, alafu zina saa desire. Yaani mtu anakusimulia taarifa, mtu anakusimulia taarifa fulani, alafu hiyo taarifa Inasababisha ama inasaa desire. Ile desire inampa kusema. Ile desire inampa kusema. Ile desire inampa kusema. Mfano, sijui kama umeshawaiota ndoto kwa mtu. Nisikize vizuri. Kama umeshaiota ndoto kwa mtu alafu ona, niseme hivi ndio nielewe chenye nasema. Wangapi wameshaiota ndoto kwa mtu? Aya, sikia kwa makini. Ulisikia sauti ikikwambia umwambie? Wewe ndio umwambie. Mara mingi hautasikia, si ndio? Lakini utasikiaje ndani yako? Ya kufanya nini? Alafu yaani unasikia hicho, unaona hicho kitu chenye kinakusukuma kumwambia. Unasikia tu, yaani hata unakosa amani mpaka wakati utamwambia. Hiyo desire imetoka. Si ni kweli? Kama hujamwambia unasikia unaumia, yaani kama unakosa amani, kuna kamsukumo humu ndani kanakwambia tu simwambie, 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 mtafute kwa simu. Kwanza ukafanya makosa ukamtafuta kwa simu haingii. Unasikia sasa una amani mpaka tu utakapomwambia. So hautasikia Mungu anakwambia enda umwambie. Mara mingi utasikia ile desire ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Utasikia desire kutaka kusema. So Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua toka kwa wafu, utaokoka. Utaokoka. Ni kwa nini huyu mtu aliokoka? Ni kwa nini huyu mtu aokoke? Haleluya. Maana nimesema Biblia inasemaje? Ukiamini Yesu kwa ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua toka kwa wafu, utaokoka. Kwa nini huyu mtu aliokoka ama kwa nini huyu mtu aokoke? Ni kwa nini huyu mtu anapelekea kuokoka ama inampelekea kuokoka? Ni kwa sababu aliona kitu. Kuna kitu aliona. Kwanza alipata taarifa. Kitu cha kwanza aliona, alipata taarifa. Alafu akaona kitu. Aliona, alipewa taarifa, alafu akaona, yani hiyo taarifa ilisababisha picha. Akaona kitu. Akapata desire. Akapata desire ya kutaka kusema. Yaani amekubaliana na Mungu katika namna ya kusema. Kwa nini mtu huyu anaokoka? Ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni mwako kwamba Yesu Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, unapata kuokoka. So kitu cha kwanza, kwa nini huyu mtu aokoke? Number 1, amepata taarifa. Hiyo taarifa ikazaa picha. Aliona kitu. Baada ya kuona kitu, alichokiona kitazaa desire ya kutaka kusema kwa kinywa chake. Maanake anakuwa amekubaliana na Mungu. Haleluya. Anakuwa amekubaliana na anakubaliana na Mungu katika namna ya kusema. So unakubaliana na Mungu kwa kusema kwa kinywa chako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote unachofanya ambacho kinategemea kushika, chochote unachofanya ambacho kinategemea kushika au kukuza, hiyo sio imani. Chochote ambacho kinategemea kushika ama kukikuza, hiyo sio imani. Haya, maono ya ndani ni maono ya wasiwasi, haitegemei wewe ufanye chochote. Maono ya wasiwasi haikutegemei wewe kufanya chochote. Hata ukikula sima vizuri ukashiba, akwambia hayo yanakujanga tu. Sasa sikia kitu. Maono ya wasiwasi na maono yaliyofungwa hayategemei wewe kufanya chochote. Hiyo inaweza kuwa tu umeshiba, umekula, ukilala unaona tu. Uko na njaa bado unaona. Lakini maono ya ndani nataka hapo uwe makini sasa.
Maono ya ndani yanapokuja kwa mtu, kuna kitu cha kwanza huwa kinatokea, kinaitwa mashaka. Kinaitwa mashaka. Tutaona mbeleni mambo ya ajabu sana. Kinaitwa mashaka. Sasa sikia. Unajua ni kwa nini maono ya ndani inakuwa changamoto kwa wengi? Unajua ni kwa nini maono ya ndani inakuwa changamoto kwa wengi? Ni kwa sababu the moment fact imekuja kwako, mashaka inakuwa karibu sana. Yaani wakati kitu kitatokea tu ndani yako, wazo linakuja pap, ama unaona kitu pap, kitu cha kwanza ni mashaka. Mashaka inakuwa karibu sana. Mashaka inakuwa karibu sana. Alafu hofu zinakuwa juu sana. Hofu zinakuwa juu sana. Yaani kama unang'ang'ana, kuna vita ndani yako. Wakati kitu cha Mungu kimekuja ndani ya mtu, kitu cha kwanza ni mashaka. Halafu hofu inainuka juu sana. Ni kama kuna vita unapigana ndani yako. Kunakuwa na vita ndani yako. Nataka tuone Samueli alivyo process wakati kitu cha Mungu. Nataka tuone mfano wa Samueli wakati kitu cha Mungu kiliingia ndani yake. Tuone ni nini ambacho ali process yake mpaka afikie mahali pa kufanya kile Mungu alikuwa amekusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanafikiri tu wakati Mungu anamwambia Samueli, 1 Samuel chapter 16 verse 1 mpaka 2. Twende pale, twende pale. Twende kwa kitabu cha Samueli 16, 1 Samuel. Kuna somo kubwa pale na kuna somo la muhimu sana kwa watakatifu leo. 1 Samuel chapter 16. Inasemaje?
Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli,
hata lini utamlilia Sauli?
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Sasa watu wengi wakisoma hapa wanafikiria Sauli alichukua tu pembe na kuondoka mara hiyo hiyo kwenda kufanya nini? Kumteua mfalme kwenye nyumba ya Sauli, ya Yese. Haleluya. Wengi wanafikiria hiyo. Yaani Samueli alisikia tu na kuchukua pembe na kwenda. My friend, nataka uwe makini kuanzia hapa sasa kwenye tunataka kuingia sasa. Nataka uwe makini kama unataka kuwa sensitive kwa mambo ya Mungu. Wengi wanafikiria ni nimewaambia wakati kitu cha Mungu kinakuja ndani ya mtu ni kama vita, mashaka, hofu zinakuja, zinainuka, zinakuwa juu. Unakuwa na vita ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwingine anaweza kosa kujua, lakini wewe mwenyewe unajua unachokipitia. Ndio ufikie kufanya kile Mungu amekusudia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So wengi wanafikiria tu tauti nini? Wengi wanafikiri kwamba alichukua tu pembe na kwenda kumpaka Daudi mafuta ili akuwe mfalme. Haikuwa kitu cha rahisi hivyo. Hebu sikia. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Sikia sasa. Haya, kitu cha kwanza nataka tuone hapo sisi wote. Angalia kwa Biblia. Kitu cha kwanza tunaona sauti ya Mungu imekuja kwa nani? Bwana akamwambia nani? Samueli. Bwana akamwambia nani? Samueli. Samueli alikuwa nabii, ndio.
Ni nabii ambaye alikuwa akitabiri kitu hakiwezi pita. Kila amesema kinatokea hivyo hivyo vile alivyosema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 2 inasemaje?
Namba 2 inasema, Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Number 1, sauti ilikuja kwa nani? Nabii, si ndio? Kitu cha pili ni nini? So baada ya Sauli, ona, baada ya Samueli kupokea kitu ama kupokea maongozi ya Mungu ndani yake, ni nini kiliinuka? Alisema kama Sauli atajua mimi nimefanya nini? Mimi kufa, kuisha kabisa. Mashaka, hofu. Hofu ilikuwa juu sana. Hofu ilikuwa juu sana. Kama Sauli, yani sauti ya Mungu imekuja namba 1. Kitu cha kwanza kiliinuka ndani yake si kuchukua pembe na kuenda. Alikuwa na maswali. Na usifikirie tunapoendelea kujifunza, usifikirie Samueli alisikia sauti kama hii yenye naongea ati sasa Samueli mtumishi wangu, chukua pembe yako nenda kwa Sauli, kwa Yese, nyumba ya Yese kuna mfalme. Haikuwa hivyo, ilikuwa vitu vyenye nawafundisha hivi leo. Alipata